Kamishna wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar Kanali Khamis Bakar Khamis amesema michezo ni ajira kwa vijana, hivyo kuna kila haja ya kuwekeza katika michezo. Akifafanua kuwa michezo ni ajira, kuna kila sababu ya kuunga mkono jitihada zilizochukuliwa na taasisi ya Mkasi Utaongea katika kuhakikisha wanasaidia na kuhamasisha vijana.
Michezo mbali ya kwamba inaleta afya kwa vijana na wananchi kwa ujumla, lakini pia ni ajira. Kwa hiyo wanapoendelea kusapoti michezo, basi wanaendelea vile vile kuleta ajira kwa vijana, lakini pia kuboresha afya za watu wa Zanzibar. Kwa namna nyingine kabisa niseme tu kwamba msaada huu umekuja kwa wakati mwafaka. Mwafaka kwa sababu tulikuwa tuna mahitajio. Kwa hiyo tunaamini kwamba msaada huu utaleta ari na morali ya wachezaji wetu na wataenda kufanya vizuri katika ligi inayoendelea ya PBZ Premier League. Tuna imani kabisa tutafanya vyema kabisa kwa hapa tulipofika, tutaendelea kufanya vizuri zaidi ili tuweze kuonesha kwamba misaada inayoletwa kwetu inakuwa ni chachu ya kunyanyua michezo ndani ya chuo cha mafunzo, lakini pia kwa michezo ya Zanzibar kwa ujumla.
Akizungumzia msaada huo, ndugu Hassan Jabir Hamdu, msemaji wa Mkasi Utaongea, lengo na dhumuni la kufanya hayo ni kuunga mkono michezo na kukuza vipaji nchini.
Lengo na madhumuni ni kuweza kusaidia michezo na kukuza vipaji katika nchi yetu. Kama tunavyoona kwamba michezo sasa hivi ni ajira, hivyo sisi Mkasi Utaongea tumeamua kuja kushare mapenzi haya na timu hii ya Mafunzo, na sio hapa tu, manake huu ni mwanzo, manake tutaanzia hapa na timu nyingine tutaendelea kwa ajili ya kuweza kumsupport basi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Kwa upande wake, nahodha wa timu ya Mafunzo Sports Club ndugu Ali Juma amesema kukabidhiwa vifaa kumeongeza hamasa kwa wachezaji, kwani swala la vifaa imekuwa ni changamoto katika klabu hiyo.
Hamasa ni kubwa kwa sababu jezi, viatu ni vitu ambavyo tunafanyia kazi ndani ya timu. Sasa ukipata vitu kama hivi inakuwa hamasa inazidi kuwa kubwa, kwa sababu hivi ndio ni vitendaji. Mtu alikuwa hana kiatu, alikuwa nacho atengezea. Tunashukuru sana kwa yote.
Nikiwa makao makuu ya Chuo cha Mafunzo Kilimani, ambapo kulikuwa na ukabidhiwaji wa vifaa kutoka kwa Mkasi Utaongea wa Mama Samia, nikiripoti kutoka Mafunzo Online TV, ni mimi Malkia wa Michezo Jamila Ubwa.